Leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Bring full tithe in my house and try me in this way and see if I'll not bless you.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitamwagieni baraka hata msiwe na mali. Tunda hilo liwe kwako na likae.
That fruit, let it be in you and let it remain.
Umepungukiwa, tunda hilo lionekane na Bwana Yesu.
Whether you have deficiencies, let that fruit be seen.
Una vingi, kwa uchache wako unatimiza, kwa wingi wako tunda hilo Yesu akija liko.
You have so many, with the little you have, do it. With the plentiful that you've got, fulfill that fruit.
Kuna upungufu, Yesu aone una tunda hilo hilo.
There are deficiencies, Jesus to see that fruit.
Haya, muombe Baba Mungu.
Now pray to the Lord God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku za vingi tunda hilo la zaka liko pale pale.
When there is plenty, let that fruit of alms be there.
Umepungukiwa ni mamia, useme wacha nigoje vingi, bado una mwaminifu kwa hilo hilo.
You have deficiencies. You don't say you are eating for the Lord. You still believe in the same way.
Oho, una matunda kweli umezaa, lakini ambayo ni yamekaa.
Okay? You have the fruits that you've got. But whatever has remained, every time when the farmer who comes as Jesus, they see that fruit being there.
Kila wakati mkulima akija ni Bwana Yesu, anaona tunda hilo liko. Amen.
Amen.
Haya, muombe Baba.
Now pray to my Father.
Baba, biashara yangu hii plus plus zangu haiingiliani, naomba unifanikishe.
Okay, Father, my business and all my calculations, I'm asking you to prosper me.
Utaona Mungu anafanikisha.
You'll see God manifesting himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Maana anaona huyu ni mwaminifu hata kwa kile kidogo.
Hallelujah. Because he sees this man is good in the little that he's got.
Siku za upungufu bado ni mwaminifu, siku za vingi bado ni mwaminifu.
During the deficiency is still good. When there is plenty, he still does it.
Ana matunda yaliyokaa.
He has the fruit that has remained.
Amen.
Amen.
Haya, muombe Baba.
Now pray to the Father, Lord.